Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 24 anayefahamika kwa jina la Dadi Mambo Daudi, mkazi wa Muhukulu Nakawale wilayani Songea mkoani Ruvuma, ambaye ni mgonjwa wa akili, anadaiwa kujinyonga kwa shuka hadi kufikwa na mauti nje ya nyumba ya wageni ambayo alifikia yeye na baba yake mzazi wakati akipatiwa matibabu ya tatizo la akili katika hospitali ya mkoa wilayani Songea mkoani Ruvuma. Global TV ilimtafuta mzee Mambo Daudi Ndomba ambaye ni baba mzazi wa kijana huyo anayedaiwa kujinyonga ili kupata undani wa tukio hilo.
Mimi naitwa Mambo Daudi Ndomba,
Wewe ni unaeje marehemu?
mtoto wangu wa kuzaa mwenyewe,
Ni mtoto wako wangapi?
ni mtoto wangu wa 10.
Mtoto wako wa 10. Tukio lilikuwaje? Natamani kujua historia fupi, ilikuwaje?
Nilikuwa yeye tumekaa tu pale baada ya kutoka hospitali, maana hiyo alitaka kujinyonga hospitali, akamnyang'anya nguo zote na kumweka selo. Baada alipopata nani, alipojifahamu akasema baba sasa nitoe turudi nyumbani. Mimi nikasema amepona. Nikaandikiwa dawa pale, nikaenda kununua duka la madawa na dawa, ndio nikaondoka naye na nani yake nikaenda kuchukua nani nini bima, nikachukua bima ndio tukarudi. Sasa baada ya kurudi Majengo tukasema, nikashawishiwa kwamba niende ukamuombee kama nimetumika uchawi nani, uchawi unaua katika maombezi. Ndio tulienda juzi na jana nani Msamala, kanisa ya Msamala
Mlienda wapi? Yaani kanisa gani?
la Katoliki ala
Kwa alifanikiwa kupata maombi.
maombi. Na jana tulienda tena asubuhi, alifanikisha kupata maombi.
Wakati huo anafanya maombi, dawa ambazo umepewa hospitali alikuwa anaendelea kutumia?
Jana hiyo alikunywa asubuhi, alikunywa ya jioni ndio huwa alionichenga mimi, tuko kwa guest pale, kutegemea leo tulikuwa turudi nyumbani saa 1 ndio mwenzangu akaingia ndani, mimi nimekaa tu nani hapo guest hapo nimekaa nje hapo, akaingia ndani, alipotoka toka hapo sikujua ametokaje. Mimi kuzunguka nani kuingia ndani nikakuta nani umeme amewasha, kuangalia shuka yangu ya haipo. Nikamwambia mwenye gesi, nikamwambia bwana wewe nani, mbona nani kijana wangu yule haonekani? Akasema nenda kalipoti polisi. Ndio mimi nikaondoka kwenda kuripoti polisi. Polisi akaniambia kwamba subiri baada ya masaa 24 ndio saa 7 kesho uje uripoti. Sawa, nikarudi mimi kulala pale kama unavyojua usingizi haulali. Saa 12 ametoka jamaa mmoja alikuwa anaenda Amani Makolo, akaniamsha akaniambia, nani bwana wewe, mimi naondoka. Haya basi, na mimi akafungua yeye na mimi nikafungua, nikatoka na mimi kukaa pale sebuleni naangalia hivi, nikaingia ndani mimi nivae nguo, navaa suruali nasikia ananiita nje, uniita watu wamejaa kiti kibao, huyu sio kijana wako yule? Ndio kijana wangu yule, amejinyonga yeye. Basi nenda polisi. Na mimi nikwenda tena polisi, ndio tukaja na polisi pale kuangalia amejinyonga, ndio msiba kuchukua kuja nao hapa.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Kotas kata ya Majengo akieleza kwa nafasi yake namna ambavyo analifahamu tukio hilo.
Mtazamaji wa Global TV, kutokana na tukio hilo nikaona ni vyema kumtafuta mwenyekiti wa mtaa wa Majengo mtaani ili niweze kuzungumza naye. Yeye anafahamu vipi kama kiongozi wa serikali, anafahamu vipi undani wa tukio hili. Karibu baba.
Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Kotazi, kata ya Majengo. Mimi ndio mwenyekiti wa Kotazi. Tukio hili limetokea kwenye mtaa wangu. Nilipigiwa simu kama saa 11 kamili, 11:30 hivi, kwamba huku kuna tukio, mwenyekiti, ndugu mwenyekiti. Ikabidi nikaamka. Baada ya kuamka na nikafuata sehemu ilipotokea tukio. Kufika pale kweli nilikuta tukio, mtu ameshajinyonga. Baadaye nikampigia polisi kata, akawa na yeye amekuja, Tumesaidiana pale na hawa mgambo, tumesaidiana pale mpaka huyu marehemu amechukuliwa na hao ndugu zetu polisi, kupelekwa mwili kuwekwa pale hospitali. Iliyoendelea kwamba huyu baada ya mimi kuchunguza pale, nasema kwamba huyu mgeni kutoka sehemu hiyo alikuwa amekuja kupanga hapa gesi ya ndugu mmoja anaitwa Masawe. Kweli baadaye na huyu ndugu Masawe ametokea, amekubali kwamba kweli walipanga kwangu. Kumbe wamepanga pale, walikuwa wametokea wameniambia sehemu Nakawale kuja kutibiwa katika hospitali ya mkoa hapa wilaya ya Songea. Na yule kidogo inaonekana baada ya kumhoji baba yake, maana baba yake na yeye alipatikana, walikuwa na gesi moja. Baada ya kumhoji baba yake, anasema kwamba huyu mtoto wake alikuwa kidogo tu alikuwa anatibiwa kwenye, kama alikuwa amechanganyikiwa, tuseme kama alikuwa hana akili kichwani, lakini alikuwa anatibiwa katika hospitali ya mkoa mpaka mauti inampata. Ndivyo ilivyo. Zaidi ya hapo hakuna. Akaja
Baada ya kufika labda eneo la tukio,
nimefika sehemu ya tukio nikakuta kwamba kweli kajitundika kamba na ni shuka, shuka ile ameikunja kaifunga, nimekuta mwili tu wa marehemu. Baadaye kidogo na babake anatokea, anatoka gesi mle ndani, akajitokeza, huyu ni mwanangu. Naona. Basi amejitambulisha babake, akatueleza eleza kwamba huyu ni mtoto wake, alikuwa anatibiwa hospitali pale, lakini alikuwa na kidogo katika akili alikuwa kidogo hana. Anatibiwa, anakula dawa.
Kwa majina naitwa Arbogast Francis Masawe,
Ukiwa kama ni shuhuda lakini pia ni mmiliki wa hii gesti hapa, unalizungumziaje tukio?
ni miliki. Ndio. Kwa kweli tukio kama la hili kidogo linanisikitisha kwa sababu hawa walikuja ni kama wateja kwangu mimi hapa gesti yangu, kuja kama wateja, nimewapangisha chumba, wameandikisha jina. Hatiba yake nilivyomuona kwamba yule, kwa sababu alikuja baba mzazi na mtoto wote wote kwa pamoja. Mtoto mimi nilivyomuona alikuwa na mawenge mawenge, alikuwa akili yake ilikuwa sio nzuri sana kwa kweli nilivyomuona.
Alikuwa na mawenge, yani alikuwa anafanya vitu gani ambavyo?
Alikuwa kama amechanganyikiwa changanyikiwa hivi. Nikamuuliza baba yake, nikamwambia huyu mtoto mbona kama mgonjwa? Akasema mtoto alikuwa ni mgonjwa, ndio nampeleka hospitali, kesho. Na kweli kesho yake wakaenda hospitalini, akalazwa yule mgonjwa yule akalazwa kwenye wodi sio za vichaa. Lakini kesho yake nasikia alipata nafuu, akarudi zake. Kurudi zake ndo akaja na baba yake moja kwa moja mpaka walipokuwa amelala. Yule kijana akawa amelala. Kesho yake tena, ambayo ni kesho kutwa yake sasa, wameamka wote na baba yake vizuri tu. Ilipofika jioni kwenye majira saa mbili za usiku, baba yake akasema mbona mimi kijana wangu mimi simuoni? Aliniuliza, lakini baba yake huyu, nikamwambia bwana, kijana huyu hata atakuwa tu maeneo haya haya hapa. Akasema, nikamwambia, akasema lakini mtoto namuona kama amechanganyikiwa, bwana Masawe amechanganyikiwa yeye. Nikasema kama amechanganyikiwa labda atakuwepo maeneo ya karibu karibu tu hapa. Baba yake mzazi mwenyewe akaniambia bwana, na sasa hivi tu nilikuwa naye hapa, kwa kweli alikuwa elekea, mimi sielewi mpaka saa hizi saa 2 simuoni. Nikamwambia kama hajaonekana baba, basi nenda kituo cha polisi katoe taarifa kule kwamba mwanao nilikuwa naye simuoni alipo na sielewi ameelekea wapi. Ndio mwisho wangu wa habari hapo kwa siku ya jana.
Kwa siku ya jana na hena, kwa siku ya leo ikawaje mpaka kufikia hatua kukuta mwili hapo?
Sasa ilipofika kwenye majira saa 2 za asubuhi, nikawa nimepigiwa simu na mhudumu wangu, bwana, kuna tukio hapa kazini kwetu hapa limejitokeza, lakini ni pembezoni na mwa hii nyumba kwa nje, kijana tumemkuta amejitundika kamba. Nikamwambia sasa kama mzazi yupo Mwambie aende polisi. Ni kweli nasikia amekwenda polisi, toa taarifa pale, msaada wa polisi. Kwa kweli wakachukua ile jukumu haraka haraka, wakaja wakamchukua, ndio wakaondoka naye hapo.
Wewe ulifanikiwa kuona labda hilo eneo ambalo ulikuwepo mwili wa huyo kijana
Ndiyo niliona kabisa ametundikwa.
kabla hajaja polisi, hawajafika karibu eneo la tukio?
Wakati polisi nilifika kabla ya polisi.
Kwa mazingira ambayo umeyaona, unaweza ukayazungumzia kidogo labda?
Kwa mazingira niliyoyaona, kwa kweli ninashindwa kutoa ufafanuzi zaidi kwa sababu na mimi nimeyakutia.
Asante. Neno lako la mwisho labda ambalo natamani kuzungumza, ukiwa kama mmiliki wa hii gesi, alafu ni walikuwa ni wateja wako na wamefikia mahali hapa.
Neno langu ni sawa sawa. Wazo langu kubwa, na natoa rai hata kwa wafanyakazi wangu, mteja yoyote anavyokuja lazima ajirejista kwenye kitabu, ametokea wapi, anakwenda wapi. Ndio wazo langu kubwa, ndio hilo.
Jina naitwa Brenda Peter, ni mhudumu hapa gesi Sengea. Nilikuwa nimelala, nimesikia tuko nje.
Kwa sauti kidogo.
Nilikuwa nimelala, nimesikia tuko nje, watu wamejinyonga, wamejinyonga, ikabidi nikurupuke. Nilipotoka huko nje nikakuja kuangalia ile tukio, mtu amejinyonga.
Kwenye mti labda au ni kwenye ubao.
Kajinyongea pale kwenye ubao. Pale juu kwenye ubao.
Like, ukiwa kama mhudumu labda kwa siku ya leo kuona labda ukuhisi au kuona purukushani zozote labda nje watu wakiwa.
Hapana, sijaona kurupushani yoyote ile, zaidi tu watu walipopiga yoye mtu amejinyonga, na mimi ikabidi nikurupuke niende huko nje.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa habari na matukio, endelea kutazama Global TV.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.